Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Okay, asante. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Subscribe hapo kama hujafanya hivyo, ni kitu kizuri sana. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni Gangana Info Channel. Tunatupia, nataka tupige stories za kikatuni katuni hivi. Yes, katuni katuni. Wengi wanachukulia poa, lakini katuni katuni inatoa ujumbe mkubwa sana kwa jamii. Na Tanzania wapo wachoraji maarufu wa katuni na zipo katuni ambazo zilipata umaarufu. Kwa sababu kunaweza kuwa kuna mchoraji maarufu alafu na katuni yake maarufu, ama mchoraji akawa maarufu asiwe na katuni moja, zikawa na katuni nyingi, kwa hiyo umaarufu fulani ukapungua. Lakini ukitaja Bwana Noah unataja katuni ambazo zilikuwa maarufu sana, Sunche na Kapeto zilipendwa. Sasa hivi Sunche na Kapeto wamepumzika maarufu wa katuni hiyo,
Sunche na Kapeto naweza kusema wapo, sio naweza kusema wapo, kwa unajua majukumu mbalimbali na watu wengi najua wamewamisi, lakini bado wapo, ni kama tu wanajipa likizo kidogo. Lakini bado wapo.
watarudi.
Of course. Sasa hivi tuko kwenye Disemba, imebakia siku chache tumalize mwaka. Lakini kutokana na wadau wengi wa michoro ya katuni, kama wewe unavyoniuliza bana, wapo wamekufa au namna gani, lakini wapo na wanarudi rasmi kuanzia mwaka 2022.
Watu wengine wakizungumzia kwa mfano magazeti ya zamani, vibonzo vya zamani, hata magazeti yale ambayo alikuwa anachora kina Sani nini, wapo ambao wanasema ni wakati sahihi wa kuua zile wahusika wale, kuleta wahusika wapya. Kwako vipi? Utawaleta hao Sunche na
No, kwa sababu mimi nina familia yangu katika katuni. Nikisema familia na maana sio Sunche na Kapeto tu. Na zaidi ya katuni, I mean characters wale. Zaidi ya 20 na kwa uchache. Naweza kukutajia?
mtajie hao.
Kuna Baba Ndubwi. Huyu Baba Ndubwi ni jamii. Yaani wale watu ambao wagomvi wagomvi kitu kidogo tu. Yaani anaanzia kwenye familia yake ndani ya nyumbani mwake mpaka nje ya familia. Yaani anakuwa na zile tabia za ugomvi ugomvi. Kuna mtu mwingine anaitwa Pampula.
Pampula Pampula tunakumbuka.
Ushakumsikia? Huyu Pampula yeye amebeba tabia za walevi. Huyu jamaa ni mlevi ile mbaya yani. Yaani mlevi kweli kweli. Sawa eh? Kuna katuni ni mtoto mmoja hivi mtu.
Bwana Chodo. Umenikumbusha mshikaji wangu mmoja tulikuwa tunamtalia Chodo.
Basi anatokana na katuni yangu.
Yes.
Chodo yeye alikuwa na tabia zile za yani utukutu, yani mtoto mmoja mtundu sana. Yani anaweza kaachwa nyumbani, ukimwacha dakika 5 ukiingia ndani ukuta akisharibu kila kitu. Nitakupa mfano mmoja, kuna siku moja bwana Chodo babake na mamake hawapo, yuko nyumbani. Mzee amefuga kuku, bonge la banda la kuku kule uani. Sasa inapotokea wakati wa kulala usiku, analala kutumia mto. Unajua kuna wengine of course wengine mtu anaweza kulala tu bila mto, kaweka mkono fresh. Sasa siku hiyo bana Chodo kafikiria, anasema da ba shingo kiasi kuna, alafu yeye ana kifee. Unajua kifembe? Ile kifee. Yaani sisi fifi. Sema hapana. Kwenye ile banda ya kuku baba yako anafunga nani kuku wale wa nini broiler, kuku wa kisasa. Unajua alichofanya? Kanyonyoa kuku wote ile manyoya. Wote banda zima. Alafu katengeza foronya. Unaona? Fresh. Kwa hiyo mwisho wa siku mdingi anakuja anambia baba, yani leo nimekuokoa yani. Unajua ile kupoteza hela zako kila siku. Leo nimekufanyia wonders. Mwanangu, you are very serious. You are very talented. Yani babake anamwambiaje? Yani wewe kabla hata hujaniambia, yani nakuona kabisa wewe una kipaji, una talent, una kipawa, sawa, una talanta.
Akionyesi.
Unaona? Umefanya nini mwanangu? Njoo, njoo chumbani baba, njoo nikuonesha. Fika kule namuonyesha. Nimetengeneza mto mimi mwenyewe. Baba, unaona ni nani? Hii malighafi nipata humu. Aya! Bwana alichezea bakora mingumi.
Kuku wote kayoyoa zile.
Hiyo ni Chodo, katuni ya Chodo. Lakini pia kulikuwa na mtu anaitwa Afande Kula Kula. Huyu Afande Kula Kula ni askari. Nafikiri mwenyewe unafahamu kazi za maaskari, kulinda mali za raia na maisha yao tu kwa ujumla, ule salama tu wa raia. Lakini sasa miongoni mwao wanakuwa wako against. Umeona, yani kitu kidogo tu anakubambikia kesi. Yaani tu kama unaendesha basikeli, mwambia aro, hebu simama. Kwani hujavaa helmet? Sasa basikeli na helmet wapi na wapi?
Umeona vitu?
Au lete lesson?
Yeah, yani yeye ni wale maaskari ambao wao they after money tu. Hiyo kulikuwa na katuni nyingine inaitwa ngoja ngoja. Yaani nyingi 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 nyingi, hizo kwa uchache tu. Lakini unapozungumzia Sunche na Kapeto iko ndani ya familia ya kwangu mimi. Unaona, kwa hiyo watakuwepo hao na pia na wengine ambao ya nyingine nimekumbuka sasa hivi, Watani wa Jadi. Naamini katuni ya Watani wa Jadi ni shabiki wa Yanga na Simba. Ile kutaniana, Simba akifungwa lazima atamtania, Yanga akifungwa.
Mbona ulikuwa na katuni nyingi? Kulikuwa na ufanisi wa kutosha hapo?
Ufanisi kwa miaka ile ya nyuma kidogo ulikuwa sio mbaya sana kwa sababu tatizo unajua tatizo ilikuwa ni hivi. Kipindi kile magazeti, yani hizi media zilikuwa nyingi sana. Lakini pia media zilivyokuwa nyingi baadaye sasa, unajua watu wengine thamani ya ile kazi. Bana Gangana hapa labda ndio cartoonist, bana hebu nichoree nani bana. Nichoree Rais Obama yuko faraga bana. Basi utatoka pale utaanza kufikiria. Unajua watu wasanii ni watu ambao wachoraji, cartoonist. Watu wanaofikiri fikiri sana, unaona eh? Alafu kidogo nakuwa kama crazy kama wewe hivi, lakini sio mimi. Umeona? Kwa hiyo kipindi kile mtu anatumia akili nyingi sana. Kidogo ilikuwa afadhali. Lakini sasa baadaye inakwenda mtu unamfanyia kazi, bana nichoree cartoon kama ninakwambia. Utanilipa shilingi ngapi? Let's say no, utanilipa shilingi 5,000. Shilingi 5,000 bana kuchora tu hivi wewe nini? Chukua buku bwana. Kaya hii miwili kuanzia mwaka 2019 naweza kusema nimepumzika kwa sababu sijachora kwa sababu nafanya shughuli zingine, kwa sababu maisha sio kitu kimoja tu, lazima uwe na vitu vya tofauti vya kufanya ili kuendeleza maisha endelee, naona na majukumu mengine.
Ulijifunza wapi? Na Sunche na Kapeto walizaliwa rasmi lini?
Kujifunza kuchora long time yani, tangu niko mdogo, primary school, secondary school. Nakumbuka nilivyosoma secondary school nilisoma hapa Tabora. Naona hizo nisoma boarding school. Nakumbuka mambo wewe umeita boarding school? Kuna unajua boarding school sasa hivi bata tu. Umeona, japo wanasema sasa hivi watu wamechoka bata. Wanataka, I mean wamechoka bata, wanataka sasa nini sijui. Sema wanataka nini sasa? Ya boarding school tunakula chakula kibovu na nini na nini. Naona siku ile ambayo inakuwa neema neema kipikwa mpunga siku hiyo aka ubwabwa na nyama, bana huko Messi ni vita. Nilichokuwa nafanya mimi sasa naangalia tu pale wakati wa kwenda prep usiku kujisomea. La mimi na first time kabla watu wote hawajaingia darasani. Nachora matukio ambayo yatokea watu wagombania na nini ubwabwa kule, unaona. Basi ikifika tu alafu nilikuwa mdogo mdogo. Mbuga form 1 form 2 hivi.
Kwa watu baone uko unaona hiyo.
Nilikuwa nachezea sana kichapo, mingumi nini nini. Unaona? Kwa hiyo kuchora nimeanza zamani, lakini baada ya kumaliza masomo ya sekondari na kila kitu, nikaja kupata ajira ya mwanzo kabisa. Umeona eh? Na kwenye gazeti la Sani kitambo sana. Nadhani hata ulikuwa hujazaliwa. Mwaka 1981. Yes. Nilipata ajira kwenye gazeti la Sani. Hili sana ulijua wewe ndo.
Na pale uko mchoro wa mhusika nani?
Aha, kipindi kile bwana mmiliki wa ile gazeti, Mungu amrehemu sasa hivi, alikuwa akiitwa Said Bauji. Yaani nyumbani na ofisi hapo hapo, unaona. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa nachora wale mwendelezo wa wale characters ambao wako kwenye ile gazeti la Sani, akiwemo Mzee Sani, akiwemo Kipepe, Ndumila Kuwili, si Pimbi, si Sukununu, kama unafahamu. Lakini kwa hiyo nilikuwa na practice kwa kuwachora wale katika action mbalimbali tofauti.
Nisha kusoma gazeti hilo.
Naam. Baada ya pale nifanya mchoraji wa kwanza kabisa ambaye kwa ni anipa ile yes, principles za mwanzo kabisa akiitwa Philip Ndunguru. Kwa sababu misingi na nini. Kwa hiyo nikawa nimejiendeleza kwa namna fulani, unaona. Lakini baadaye baada ya kutoka gazeti la Sani nikaja pata ajira Wizara ya Kilimo. By then ilikuwa inaitwa Minister of Agriculture and Development. Minister of Agriculture and Livestock Development. Wizara ya Kilimo na Mifugo. Miaka hiyo. Hasa hapo ni miaka ile ya 82 83, kitambo sana. Hasa nilipofika pale Wizara ya Kilimo kuna kitengo fulani kinaitwa Ukulima wa Kisasa, Farmers Education. Pale walikuwa na printing unit, wanachapisha vitabu, machapisho mbalimbali ya vitabu kuhusu kilimo, elimu ya kilimo, posters, Unaona? Nikisema posters unafikiri labda ni posters za kuwekea masanduku ya barua. Ni mabango yani.
Bandika.
Yes.
Ukuta ni.
Kwa hiyo pale nilipopata ajira, sikupata ajira kutokana na profession yangu kwa sababu nilikuwa sina vyeti, sina nini, yani kile kipaji tu.
Na hapo katika Wizara ya Kilimo ulikuwa kwa ajili ajira ilikuwa kwenye uchoraji hivyo tu.
Kwa sababu pale wana print vitabu na nini na nini, kwa hiyo nilikuwa na elimu yako, soma wapi mbeta nini, lakini mimi interview yangu mimi ilikuwa ni ya vitendo. Nikamwambia, wewe unajua kuchora? Nikamwambia ndio. Tunaomba tuchore mtu anapalia migomba. Nikapewa kama dakika nusu saa hivi. Lakini huwezi kuamini dakika 5 nishamaliza. Pekee yule ambaye alikuwa anasimamia interview akasema, "Ah, this is cocaistic. I'm sorry. This is fantastic." Kwa hiyo mimi nikalamba ajira hapa, nikapata ajira, unaona eh? Lakini sasa nimefanya kama baada ya mwaka mmoja hivi, nakumbuka bosi wangu mmoja maskini, si kama bado yupo au sielewi yuko wapi. Akaniita ofisini kwake akaniambia, "Yongolo, unajua Kiingereza?"
Kidogo.
Nikamwambia okay. Unafahamu ubalozi wa Netherlands? Kisema Netherlands zamani kwa maana ubalozi wa Uholanzi. Nikamwambia yes, nafahamu. Nikamwambia basi hebu angalia kuna kozi mbalimbali hapa. Ipi inaweza kufaa unaona nini na nini. Nikacheki pale ndo nikaona ambayo inahusiana na mimi, nikamwambia this one. Nikamwambia hii hapa. Akasema okay, sasa nakuelekeza naenda pale Netherlands Embassy, floor namba ngapi ngapi. Kwa hiyo mimi nikaenda bana. Nimeenda nikiwa mdogo sana. Umeona? Huo nakumbuka kwa mwaka 84 mwishoni. Ingia wazee wana kama mimi sasa hivi, lakini wakati huo mimi nilikuwa very young. Tufika pale nakumbuka tulipewa namba. Si kwa namba ngapi bana. Lakini nadhani kwa namba yangu kabla namba 10, namba 10 yani, aka namba 10. Kwa hiyo tukawa tunasubiri sasa. Si namba 1 unaenda, yani kama vile benki kwenye zile tellers ya madirisha, namba 1 pale ngapi ngapi. Ah, mimi hapa nani? Nikijanga mimi ndo mdogo yani, watu wengine wetu wamezidi sana umri. Moja moja naitwa pale nini nini nini. Basi ikafika zamu nitaja namba yangu ndo nikaenda pale. Miss Yongolo. Ndio pronunciations unajua. Nikaanza kuuliza kwa kizungu bwana. Basi na hiki na hiki na hiki na hiki. Kusema poa. Unaweza kujaza hizi form? Ah, nikapewa afu niende, afu nikamwambia kama siku mbili hivi niziulishe. Yeah, kwa hiyo nikaenda nikajaza zile fresh. Nakumbuka kwa December mwaka elfu mbili na, I'm sorry, 1984, yeah. Nikajaza zile fresh, basi nikatulia. Nikawa naendelea kazini kama kawaida. Sasa pale kazini kulikuwa na tendency. Si kama sasa hivi bado wapo wale wa ma messenger wale. Sasa hivi sio wanaitwa nini? Wale wanaofuata barua posta, kwa sababu unajua sasa hivi technology imekuwa.
Yes.
Yes. Zamani kulikuwa mna mambo haya, ilikuwa tu simu za mezani zile telex, sijui nini. Telex ulikuta? Fax.
Unanivuruga tu.
Fax.
Hizo tumesoma tu.
Umeona asubuhi ukifika mezani kwenye yani sehemu ya kazi, ile messenger anaenda posta kuchukua barua zile. Anakuja na zigawa. Sasa mimi siku nimechelewa kidogo kufika nani ofisini. Nakuta kwenye meza ya kuchorea pale kuna bonge la bahasha hivi. Check this stamp. Netherlands. Ne. Ah, nikajua yes, ndio yale yale. Yeah. Bana mwanangu kuja ufungua hivi. Fresh. Na bana unatakiwa uende ubalozini, kuna process nyingine sijui na nini na nini na nini kwa ajili ya umekuwa selected kwenda.
Kumbe kozi ilikuwa inaenda kufanyika mbele.
Yes. Kwa hiyo tukafanya process zote 85 Januari.
Ndege.
Yeah, mzee nikakwale people wanaita kula miogo. Unajua kula miogo? KLM.
KLM ni kula miogo.
Yes, Airways. Nilikuwa by then nilikuwa miaka 25, mdogo sana. Basi nikaenda wanaita Den Haag, The Hague. Tukaenda pale tulikuwa Watanzania watatu, lakini tumeenda chuo kimoja, lakini kila mtu alikuwa na kozi tofauti. Kwa hiyo ndio hapo ni no, nimeruka bwana. Hiyo ni stage ya pili. Stage ya kwanza nilisoma kwenye gazeti kwamba kuna evening classes, masomo ya kuchora pa National Arts Council pale Baraza ya Sanaa nani Ilala pale, Ilala nini? Yes, Basata, isipo Basata. Hiyo kwa mwaka 83 before hii yes.
Kwa hiyo tuseme ulianzia hapa lakini baadaye ukaenda kule.
Na pale nani Baraza ya Sanaa nilifanya kwa mwaka mmoja masomo ya kuchora na nini na nikapa, yani miongoni mwa wafaulu mimi ndio kwa wa kwanza.
Ndio. Safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo na nje pia ulipata ile nafasi.
Yes, baada ya hapo ndio ikatokea hii ninayokuambia. Unaona?
Uliporudi ndio ukaanzisha Sunche na Kapeto.
Yes, kwa sababu niliajiriwa Wizara ya Kilimo mwaka 81, 82, sorry. 82 ndio niliajiriwa Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nikakaa pale mpaka hivyo nilivyohama pale Wizara ya Kilimo. Second nani employment ilikuwa wizara nini, magazeti ya Shirika Uhuru na Mzalendo, Uhuru Publications.
Wakati hapo ulikuwa ushatoka zako mbele.
Yaani nimeshatoka mbele nimerudi nikawa ndo nimeajiriwa sasa na Uhuru na Mzalendo mwaka 91, na ndio pale wakawa wamezaliwa hawa jamaa Sunche na Kapeto.
Lakini walitambaa kwenye magazeti tofauti.
Wameanzia gazeti la Uhuru na Mzalendo. Kwa sasa Uhuru na Mzalendo wanakuwa walianzia kule.
Kahama nao.
Kila mtu alikuwa na nao.
Na ile ilikuwa ni miliki yako wewe.
Yes, of course.
Sasa swali lilikuwa linafuata la kwa nini Sunche na Kapeto?
Sunche na Kapeto, kwanza uhalisia tu wa Sunche na Kapeto, maana wengi wameshaniuliza kwamba kwani Sunche ni nini au Kapeto ni nini? Yani ulikuwa unamaanisha nini mpaka kutumia majina? Haya majina bwana, wakati nikiwa mdogo nakumbuka kabisa yani hapa hapa Tabora tulikuwa tunakaa sehemu fulani Uzunguni, Cheyo. Hapa kwa wewe bado mgeni, lakini watu wanafahamu Cheyo ya zamani walikuwa wanakaa maafisa wa serikali, kwa sababu baba yangu alikuwa mwalimu tangu
Pita pale juzi naona kuna godown moja limeandikwa Cheo, godown kubwa.
lakini hapa tulipo sio mbali sana na kipande hichi ya. Kwa hiyo miaka hiyo babangu alikuwa mwalimu, kwanza alikuwa mkaguzi wa elimu miaka hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunachanganyikana, tunakaa Wahindi, yani races tofauti tofauti. Kwa hiyo nyumba ya jirani, yani tulipokuwa sisi, nyumba ya pili walikuwa wanakaa Wahindi. Na sana kumbuka zamani mida kama hii jioni kutoka shule, zamani kulikuwa hamnaga mambo ya tuition sijui na nini na nini. Tutoka shule tunajumuika tu tunacheza mpira, tunachanganyikana. Tukawa tunacheza nao Wahindi, tunacheza nao. Sasa wale Wahindi walikuwa na tabia fulani vya nasema ni tabia ya kishenzi yani. Na stupidity yani. Yani kama mnacheza na kutemea mate nini. Ah, mwanangu. Tia bonge la mbata, piga kofi la macho.
Piga.
Of course. Piga kofi la maana la macho. Anatoka nduki analia kwao. Sasa jirani kama hapa na hapa tu. Sasa akifika hapa anaenda kushtakia. Unaona? Sasa Kihindi mimi sijui. Unaona? Unasikia tu mami, African people sing in job sing in capital. Bado naona yule mama kule anakuja na waka, anakuja dingi siko kazini kwa mama. Aanza kuwaka, oh, toto yako iko napiga toto yangu sijui na nini nini. Sasa mama ukimueleza ukweli, hata baba ukimwambia ukweli anakusamehe. Naona. Mwambia watoto wana tabia mbaya, anatemea mate na nini. Kwa hiyo nikajikuta tu automatically, yani ndio Sunche na Kapeto. Ukiniuliza mpaka leo
Rudia tena wakati ile mtoto kati anaenda kushtaki kwa mama si nini nini.
mami, African people say jobo, eh? Sunche na Kapeto, Sunche Kapeto si nini nini. Uko unajua wenyewe yani.
Kwa hiyo kai Sunche na Kapeto kai ipo kichwani.
Ndio ikawa imenijia tu hiyo, ndio ikawa Sunche na Kapeto ndio ilianzia hapa. Zao Sunche na Kapeto. Unajua Sunche na Kapeto kwa watu wengi sana wanajua katuni kiundani. Watoto ambao yani unajua watoto waliopinda wale. Yani hawasikii, hawaelewi, tabia mbaya, si na nini. Na hizi tabia ziko mitaani kwenye maisha tunayoishi kila siku. Mimi nimepaka naona hapa, unajua nyani mzee kisha kwepa.
Mishale mingi.
Yes. Kwa hiyo mimi hapo unavyoona niko flexible, nishapita maisha ya kila aina. Naona mimi mfano da. Unajua da sasa hivi maeneo fulani ukikaa unaonekana ndio jamaa si namna gani, yani mfano ukikaa labda kwa mfuga mbwa au si Manzese si wapi wapi. Japo hata Manzese sasa hivi babu kubwa, kuna mahoteli, kuna nini. Lakini kuna maeneo yale ambayo zamani mtu akwambia ndio kae kule huwezi kubali. Na mimi kote kwa nimekaa, kwa hiyo nilikuwa naangalia maisha tofauti ya watu. Kwa hiyo Sunche na Kapeto wao tabia zao ni zile watoto wale ambao wameshindikana. Na wanashindikana vipi? Malezi ya wazazi.
Sawa. Haujawahi katuni zako hazijawahi kuingiza kwenye matatizo ya labda ya serikali na nini nini? Kutokana na maudhui yako.
Hapana, haijawahi. Kwa sababu mimi kwanza mambo ya political na mimi vitu hivi tofauti sana. Yaani sawa sawa na ardhi na mbingu.
Sawa sawa.
Yaani sio mfuasi kabisa hiyo. Mimi na dini na maisha tu ya kawaida kwenye jamii.
Sawa sawa.
Yaani kama ningekuwa mwanamuziki, nyimbo zangu zilikuwa zinazungumzia sana maisha kama alivyokuwa Dr. Remy au alivyokuwa Robert Nesta.
Male.
Yes. Yaani anazungumzia vitu fulani ambavyo vinagusa maisha ya jamii kila siku.
Katika wachoraji bila shaka ulisha kufanya kazi na Masoud Kipanya.
Swaiba. Yes. Nimefanya kwa muda mrefu.
Nao bado amekomaa, nao bado amekomaa.
Yes.
Amekomaa, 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 amekomaa.
Wewe nini kimekushinda?
Sijashindwa bado.
Sasa mbona miaka miwili upo kwenye game?
Unaona vidole hivi? Hivi, hivi, hivi. Hiki na hiki kinafanana? Ndo maisha yalivyo. Kwa maana sio kama nimeshindwa, kuna majukumu tofauti sana. Na kuna mambo mengi ya kufanya. Wenzetu mambele huko, mtu anasomea profession hata 5 au 6. Unajua kwa sababu gani? Atasomea udaktari, atasomea kuwa labda mwanasheria au whatever na nini. Kwa maana kila kitu kinakwenda na nyakati. Hiki kibuma nimesomea sheria, ikibuma naenda kwenye profession nyingine, kwenye profession nyingine, profession. Kwa hiyo sio kama nimeshindwa, na nafanya vitu vya tofauti, unaona? Yes.
Lakini mwakani unarudi tena.
Narudi tena.
Na jumbe zako ni zile zile.
Narudi lakini yeah, pamoja na kurudi lakini bado nitaendelea kufanya shughuli ambazo naendelea nazo mpaka sasa hivi.
Sasa unafahamisha gani Tabora?
Tabora bwana, mimi nani ni mtongozaji, sorry, mtangazaji yani. Radio presenter.
Wadau umekimbia?
Sijakimbia. Ni unajua wanasemaga hivi, ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini. Alafu tumwambia sasa hivi kuna terminology fulani hivi wanasema kwamba nyumbani kumenoga. Kuna pia Tabora pamenoga. Na fursa sio kukaa Dar es Salaam tu, mazoea nini na nini, kwa sababu niko mjini. Lakini pia hata nje ya Dar es Salaam kuna maisha mengine yanaendelea. Yes.
Zamani matumizi ya vifaa vya kuchoraji.
Labda ungenifafanulia hapa, maana umesema teknolojia. Mimi nafahamu kuna vitu viwili. Kuna teknolojia, kuna technology, alafu kuna tech linalokuijia. Sasa sijakuelewa hapo maisha ipi.
Matumizi ya vifaa pengine labda mlikuwa mnachora na kalamu tu na nini.
Of course maisha yanabadilika. Sasa hivi kuna template watu wanachora kwenye kompyuta, kuna nini, umeona eh? Kwa hiyo uchoraji wa zamani tofauti na sasa hivi. Ila wachoraji wengi sana kuanzia Bwana Masudi ulimtaja hapo na wengine na wengine wote wako kwenye usasa, yani hiyo technology kwamba inaokoa muda na hata material wise sometimes. Lakini mimi nafanya, lakini si kivile sana. Yaani mimi nachokijua kwa mimi mwenyewe kama mimi, art au sanaa. Nitakupa mfano mdogo. Let's say nyumbani kwangu pale kuna mchungwa. Afu machungwa yake yako chini chini kabisa yani, unaona. Nasema leo na hamu ya juice. Utachuma machungwa yako pale manne matano hivi, utatengeneza juice hiyo ya machungwa fresh, unaenda kuweka kwenye friji. Haya, ikae kama dakika 45 hivi itakuwa, najua Dar es Salaam sasa hivi joto. Sasa baada ya nusu saa afu nigonge na juice yangu. Lakini kuna mwingine atasema yani bana nikachume, si nifanye nini, ngoja niende juice, niende dukani ninunue juice ile ambayo ni ready made. Na let's say sasa wewe umechukua juice yako ya dukani hiyo hiyo ya machungwa, afu ukajipa time kusema hebu ngoja ni test leo. Afu unachuma machungwa yako unatengeneza juice the same muda yani. Yote nakaa nusu saa. Alafu sasa unasema sasa ndo ngoja nikate kiu mwenyewe, shika na bonge la nne hivi. Kwa si ndio? Mziki kwa mbali. Alafu mziki wenyewe unajua nini? Zamani ile Tanzania walikuwa na mziki fulani, alafu mimi mpaka leo na feel sana. Si kwa nini naupigi. Wewe uko TBC sasa hivi. Radio Tanzania ndio TBC. Ule unaopigwaga saa 7 bado matangazo ya vifo ule. Basi uko hapa na mnendo. Sasa nakwambia utest, yani test sasa ya juice. Fungua ya juice ya nani ya kwenye
Ulonua.
yes, kwenye glass ile the same kipimo. Test ile alafu chukua na hii ambayo umetengeneza wewe mwenyewe. Hebu niambie test ipi itakuwa na test halisi, the real test.
Inategemea lakini kama ulivyotengeneza umetengenezaje. Japo uliotengeneza inakuwa na ladha hiyo yenyewe.
Mbona unazunguka bana? Nenda straight forward bana. Mbona mimi nimekwambia straight forward?
Sasa kama ulienda kununua umetengeneza kama ulivyotengeneza inakuwaje?
Yaani nataka jibu nijibu mimi tena. Kwa wakati wa kuuliza wewe. Maana yangu ni kwamba juisi ambayo umetengeneza wewe haina kitu chochote mle. Hakuna manini makemiko mle, hakuna nini, na utapata ile pure taste hata usipoweka sukari pote mbali. Ndio art ilivyo. Sawa, ni technology sasa hivi inakuwa muda mwingi. Maki ambayo nakwambia mimi art ambayo ninaithamini zaidi hiyo kufanya kwa mkono mwenyewe. Naona hata zile rangi nachukua time nachanganya hii na hii.
Unapata, lakini kwenye kompyuta inarahisisha. Uhitaji kuchukua marangi, kila kitu unapata mle mle. Kwa hiyo uchoraji sasa hivi umebadilika na ni vizuri kwa sababu tunakwenda na teknolojia inavyotaka tuende.
Mambo mengi sasa. Uchoraji inabidi utulize sana akili. Maana saa nyingine gazeti inahitajika kila siku, si ndio?
Sema huko mimi nimefanya sana hizi editorial cartoons, nimefanya kama hizo kina Sunche, editorial cartoon, lakini nimebase sana kwenye nini? Tuseme sports. Yeah, nishafanya gazeti la Bingwa sasa hivi alipo, nishafanya Dimba, nishafanya kule Global sijui, yani magazeti yote, nishafanya Daily, yani magazeti mengi, yani media zote, nishafanya Daily News, nishafanya Mwananchi, nishafanya Moto Moto zamani, nishafanya gazeti la Mfanyakazi, nishafanya gazeti inaitwa Wakati ni Huo, nadhani ulikuwa ulifahamu. Yes, magazeti ya media zote.
Media zote. Kwa hiyo sasa hivi
Na mara ya mwisho kabisa ni kwa hapo ni Habari Corporation.
kwa mtu anaweza kusema bwana Noah mambo yake safi, fanya kazi sehemu nyingi hizo. Kazi kwa zinaonekana kila siku.
Inategemea. Safi kwa sababu unaishi, napumua, huo ndio usafi ninavyofahamu mimi. Usafi kama labda kuoga yani
Fedha ni
da, kawaida sana yani. Kawaida sana. Mimi maisha yangu ni ya kawaida sana. Yaani kuna mfano mmoja, Mungu amrehemu huyu mama. Unajua sisi wabongo tunapenda sana kutumia ile nini? Kiswanglish. Nikisema Kiswanglish unaelewa? Yaani ile unajua bwana, nimelate bwana. Yaani lazima neno moja ya Kiingereza na Kiswahili. Sasa mimi nataka niambie kwamba bwana, mimi maisha yangu mimi bwana I'm very simple.
you are very simple masamu.
Yes. Maisha yangu ni ya kawaida sana.
Sawa.
Umeelewa? Yes, na niko hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi uko Tabora.
Niko Tabora. Nimerudi nyumbani tangu mwaka juzi, lakini anyway, naangalia upepo unaenda vipi. Naangalia fursa mbalimbali. Naona kwa hiyo
Hata kazi ikitokea sisi tutaweza ukazifanya ukiwa huko huko.
of course nafanya.
Watu zinatumwa tu. Sawa, mimi nimefurahi kukuona na Mungu akubariki sana. Nishawahi kusoma hizo Sunche na Kapeto na baadhi ya katuni nimezitaja kina Chodo hapa nyingine.
Nashukuru.
Kwa hiyo nime angalau kwamba kumbe huyu jamaa ndio ambaye alikuwa amechora bana.
Yeah.
Mmefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Mungu abariki, mmehamasisha mengine lakini mmeacha urithi wenu na shughuli nyingine ambazo mmezifanya. Yes, shukran.
Shukrani sana.
Bwana, tulikuwa na Noah mchoraji wa katuni wa maarufu Sunche na Kapeto, akiwa ametaja baadhi ya katuni nyingine ambazo alikuwa amezifanya. Zipo nyingi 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 sana. Yupo Tabora kwa sasa, anakula maembe, ametulia, maisha yake sample anakuambia. Yaani simple anakuambia. Shukran sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.